Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela from Manara TV. Na pembeni yangu tuko na very big artist in the industry, especially on the reggae and dancehall side, Baddest. Karibu sana Baddest Manara TV.
Bwana, shukran sana, shukran sana.
I'm a really big fan of you. Thank you for this chance.
Okay. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, so one among the interviews nimesikia unapenda sana kulinda brand yako. Yaani hata kuenda dukani huwezi.
Ni kweli.
Ni kwa nini labda? Na ni vitu gani kama msanii huwezi kufanya?
Ujue biashara ya muziki au mtu kama msanii, sisi soko letu au biashara yenyewe bidhaa unakuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ule uadimu wako ndio unafanya watu ukiweka hata price kubwa ya kiingilio, wanaweza wakatokea kwa wingi kulingana na kwamba hawakuoni kila siku. Ni tofauti na watu wakiwa wanakuona kila siku. Watu wakiwa wanakuona kila siku inakuwa ni ngumu siku na jambo lako kama msanii watu kuja au kuongeza ile muka ya kutaka kuona, kutaka kusikiliza.
Okay. Okay.
Kwa mazingira ya wasanii, mtu asipokuwa anakuona ndo anaona,
Okay, sawa.
ndo anakuona uko sawa.
Okay.
Yes.
Na unapenda sana mama yako. Most of the time nimeona ukimuongelea sana your mom.
My mother. Yes.
Yeah. Amechangia vipi kwenye mafanikio ya muziki wako?
Na mama amechangia kwa asilimia kubwa sana kwa sababu kipindi na mimi nilianza production kama producer.
Yes.
So kipindi na producer moja kati ya watu ambao walikuwa na support sana nikiwa na produce ni bi mkubwa. Hajawahi kuniona nikiwa msanii. So alishafariki, yes.
Ah.
Kwa alisha kuniona pale ambapo niko producer, kwa alikuwa na sometimes anaita watu wa dini wa kwaya wanakuja na warekodia kwa sababu yeye ni mtu wa dini sana.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo namkubali kwa sababu amechangia kuniaminisha nifanye hichi ambacho nakifanya.
Is she still alive? Bado yupo hai?
Alifariki.
Oh, that's pole sana.
Yes. Ndio maana nilisema hajaniona nikiwa msanii. Aliona nikiwa producer tu.
Okay.
Yeah.
Okay, nani kwenye familia yenu anajihusisha na mambo ya music or entertainment?
Music ni kwetu ni kama culture.
Okay.
Yeah, ni kama nature ambayo sisi tumekuwa nayo kwa sababu mzee yeye anatengeneza, yaani anapiga vifaa vya muziki kama bass, anapiga guitar.
Oh.
Na alafu mother alikuwa anaimba.
Okay. Ah, choir.
Yeah, kwa hizi nyimbo kama solo. Alafu brother yangu ambaye mimi nafuatana naye, yeye ni director.
Yes. Oh, okay.
Yeah, shoot ndo nimeshoot naye nyimbo ya kwanza nikagongea, ya pili kama video 5 za mwanzo hizo kanaanza.
Wow.
Nilikuwa nafanya naye kazi yeye kama yeye.
Okay. Okay.
Yeah.
That's great. Kwa hiyo umeitoa kwenye familia.
Yeah. Yeah, sure.
Okay, so currently sijakuona ukijihusisha na festival zozote, labda ni Wasafi Festival or Nandy Festival.
Yeah. Yeah.
Je, ni kwamba hawajakushirikisha au labda we mwenyewe hujapenda? Maana naamini wapo mashabiki wako wanatamani kuona ukiperform kwenye stage.
Yeah, sure. Ni kwamba sijapigiwa, si unajua festival lazima uitwe. So kama hujaalikwa na inshallah kwa sababu zinaendelea, ukialikwa sehemu tafanya kazi, kwa sababu ni biashara kama biashara zingine.
Okay. Oh, okay, sawa. And kuhusu this Sensema, the collab between Harmonize and Rayvanny, inabidi tu niongelee tena kwa kweli. Is it true that Dondana, unamjua Dondana?
Yeah.
Ni mtu wa karibu sana wa Rayvanny.
Don Dana.
Rayvanny, nilikuwa Rayvanny alisema kwamba alimpigia Dondana akamwambia kwamba akuambie wewe that video itatoka, atakuwa Harmonize na Rayvanny, alafu baadaye wewe utakuwa featured kwenye mix.
Yeah. Yeah.
Ni kweli ulipewa hizo taarifa?
Yeah. Yeah, yaani kuhusu sema kwa sababu nilikuwa nishapotezea sana. Nikasema kuongelea kwa sababu project yenyewe tushaachana nayo.
Okay.
Shakuwa sikutaka sana kuiongelea kwa sababu mambo mengi nishaongelea sana. Mwisho wa siku mtu anaonekana unatafuta trending, unatafuta kiki ili utoe ngoma yako, utaambiwa hivyo. Lakini kiukweli ukweli ndio ule ambao mimi nilikuwa nimeusema. Yes, ilikuwa vile.
Okay.
Ni kwamba tu mawasiliano hakuna mawasiliano ambayo yalitokea kati yangu na wao.
Na wao.
Kwa hiyo mpaka mwisho siku inatoka na mimi nikijua ni ngoma yangu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
So like wewe na Rayvanny sasa hivi labda mpo kwenye situation gani kimziki, uhusiano wenu?
Hivyo. Na tuko sawa, hamna issue yote.
Mko fresh? Na Esto Kids je, mpo? Kwa sababu naona kama inakuwa kama labda ni snitching hivi.
Hamna issue. Hamna kitu chochote, hamna issue yoyote, yani tunaishi tu.
Mnaishi ni changamoto tu.
Changamoto za muziki.
Na wasanii wengine ambao wanakuangalia unaweza kuwashauri nini kuhusiana na hicho kitu kilichotokea?
Na kuhusiana na kilichotokea na shauri wanyoke, yani usipinde sawa, ile umefanya collab na mtu nini, fanye kama inavyotakiwa, mawasiliano yafanyike, kila kitu kifanyike, ili hata jambo linapotoka liende kiroho safi.
Okay. Okay, sawa. Kuhusu issue ya Conboi, msanii mwenzio aliwahi kupost kwamba anaumwa, anakohoa damu. Wewe kama msanii mwenzake uliwahi kumtafuta kujua hali yake au kujua anaendeleaje?
Sijapata namba za mtu wa karibu ambaye yupo karibu naye, mawasiliano yani ya kumfikia.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, lakini na uhakika naweza nikamfikia muda wowote.
Okay.
Kwa utakapojua anaendelea vipi, tutakuja tuambie.
Okay, sawa.
Yeah.
Okay, so unaonaje kuwa kwenye label? Like labda ukiwa kwenye label ndo muziki wako unaweza ukafika mbali internationally, au bora tu ubaki na management yako unayojua mwenyewe? Maana kwa sasa hivi kwa watu wanaokujua nani Baddest, wewe ni msanii mkubwa sana sasa hivi, you have to like go further and further. Je, labda kutokuwa kwenye label ndo kuna kukwamisha wewe au?
Hapa kuhusu kwenda mbali au kufika mbali ni uwekezaji tu kwenye muziki.
Okay.
Unajua Tanzania wameclaim neno lebo, lakini sio kwamba lebo ndio inakuwa nini, ni management.
Kweli.
Yes, yaani ukitoa lebo ukiweka neno management, management nzuri. Kwa unaweza kukuta record label fulani na management nzuri ambazo zinafanya wafikie yale malengo yao. Kwa naamini katika management bora, yani kwamba ukipata management bora inakuwa lazima uende mbali, kama unavyoona wasanii wengine ambao wako kwenye lebo ambazo zina management nzuri. Yeah.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi management yako unaipa asilimia ngapi kwenye ubora?
Ni bora kwa kiasi ambacho tunahitaji, lakini unajua muziki ili ufike mbali zaidi, ndio maana wote mnakuwa mnasukumia kwenye record label moja, kwa sababu mnajua zaidi ile record label ni kubwa, inaweza kufikisha muziki mbali kirahisi.
Yeah.
Hivyo kwa ni bora kwa ubora ambao mimi nauhitaji kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
I remember last time ulishinda tuzo nyingi kwenye Tanzania Music Festival. Actually ulishinda tuzo tatu.
Yeah.
Among the awards ni Reggae Dancehall na watu wengi walikudiss. Ni kwa nini? Na je, sasa hivi umejishirikisha tena kwenye Tanzania Music Festival na uko tayari na changamoto zitakazotokea in case labda usipo win kama last time?
Na nachoshukuru Mungu tangu tuzo zimeanza na nimechukua miaka yote.
Yeah.
Tangu mwaka wa kwanza nimetoka awamu mbili tu. Awamu ya kwanza nimechukua mbili, awamu ya pili ndo mwaka jana ambayo ni moja. Na mwaka huu tunashukuru Mungu pia tuko nominated kwenye dance tena.
Okay. Oh, okay.
Kwa hiyo watu wapige kura tu, unajua tuzo ukubwa fulani hivi zinaongeza, zinakupa value kidogo. Kwa wapige kura, na tulichokiongea kipindi kile kuhusiana na mambo ya tuzo ni kuwa kuomba marekebisho.
Yeah.
Kwa hiyo naamini marekebisho mengi yatakuwa yamefanyika.
Okay.
Yeah.
Vipi ukaribu wako na Whozu? I recall kwa muda uliopita sana, you guys mlikuwa marafiki sana, mlikuwa na chemistry mpaka mnatoa nyimbo hit song, lakini sasa hivi sioni, pia mashabiki hawaoni huo ukaribu tena na Whozu.
Ule ukaribu.
What can you say about that?
Yeah. Haya, kwamba kipindi tunatotoa ngoma tulikuwa tuko karibu. Ni kweli.
Yeah.
Kulikuwa na ukaribu fulani kulingana kwamba kuna mtu ambaye anawakutanisha. Yaani maybe mtu mnayemfahamu yeye ndo anawakutanisha, ila hatukuwa kundi. Kwa hiyo baadaye kila mtu alijikita kwenye kufanya kazi zake kama solo, yani ile kujiimarisha, watu wakujue kama wewe na then wakujue kama wewe, lakini haizuii sisi kufanya ngoma tena.
Okay. Okay.
Yes, ni pale tutakapokuwa na vibe ya pamoja tutafanya ngoma tena.
Okay. Okay.
Yes.
Kwenye Instagram yako naona umedelete some of the posts.
Yeah.
Na ni kwa nini labda umezifuta?
Ni kwa sababu kuna kazi nataka nitoe, kwa hiyo.
Oh, kuna project unaiandaa.
Yes. Kuna project inakuja, kwa hiyo sikutaka mtu akiingia kwenye Insta akutane na mambo mengi, kwa nataka kianza kuingia akutane direct na hiyo project.
Okay, labda watu walikuwa nadhani labda umeingia labda kwenye label, labda ndio maana ukafuta. Kwa hiyo hamna label yoyote ambayo uko signed.
Hapana, sio kweli.
Okay, sawa. What can you say kwa mashabiki zako, wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee nyimbo nzuri na kali zingine mwendelezo, kwa sababu tunashukuru tunapata uzima, kwa tukiwa wazima kazi yetu waliotuchagua wenyewe ni kuwaburudisha. So wategemee mziki zaidi kutoka kwangu.
Vipi kuhusu mpenzi wako The Baddest? Unajua wasanii wengi sasa hivi nawaona, ni kwa mfano Diamond yupo na Zuchu wanafanya kazi pamoja, Billnas na Nandy, huenda hata Jux na yule Priscilla wakaja tena wakafanya muziki. Maana unaona sasa hivi trend ya wanamuziki wengi ni kufanya na wapenzi wao. What about you?
Na wapenzi wao.
What about you?
Si tushafanya sasa, bado haijatoka, so itakapofika muda mwafaka tutaiachia.
Oh. Kwa tutegemea mambo makubwa.
So kwa sababu wote ni wasanii yote. Yeah.
Okay, thank you so much, Baddest. It was really nice to have you from Manara TV.
Okay.
Stay tuned with the interview from Baddest. Thank you.